Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna watu ambao wanatamani kujua historia yake, alianzia wapi, amesomea wapi, mpaka akafikia hapa akajulikana, alikuwa kuwaje, yani alianzia sehemu gani mpaka akatoboa kufika kwenye star. Unajua sometimes mtu ukijua historia yake unaweza kuwa inspired na wewe ukapitia njia ile ile ya kwake aliyopitia mpaka ukafikia hapo alipofikia Hamisa Mobetto. Unajua zile. Kwa hiyo watu wanatamani kujua historia za mastaa wao, wanataka kujua mastaa wao walianzia wapi, wamehasi kiasi gani mpaka kufika hapo alipo, akina Mondi, kina Hamisa. Kuna peji moja hapa Tanzania wanajitahidi sana kuandika historia tofauti tofauti za wasanii. Inaelezea huyu zamani alikuwa hivi, alianza kaanza hivi, akafanya hiki na hiki na hiki, baadaye akabadilika akawa hivi. Sasa leo peji hii imemzungumzia Hamisa Mobetto, alikoanza, alikotokea, amekuwa star toka lini mpaka sasa hivi tunamfahamu Hamisa Mobetto, mpaka inasemekana Hamisa sasa hivi yuko na Rick Ross. Je, alianzia wapi mpaka kufika hapa alipo? Jitahidi sana kuweza kumuelezea Hamisa Mobetto kiundani zaidi. Unajua zile hasa kwamba huyu ndiye Hamisa Mobetto mkali wa hizi kazi. Huyu ndo Hamisa Mobetto mkali wa hizi kazi. Twende pamoja na mimi nitakuwa nitakusomea kile ambacho kimeandikwa. Sasa jina la Hamisa Mobetto lilianza kuwa maarufu Bongo baada ya kuwa ametoa taji la Miss XXL After School Bash mwaka 2010. XXL ni kipindi ambacho kipo Clouds ambao kinaanza kuruka kuanzia kitu kama saa 7 mpaka saa 10 kama sijakosea, kama sio saa 8 mpaka saa 10. Nishasahau, siku nyingi sifuatilii vipindi, lakini time kama ile kuanzia saa 8 au saa 10 au saa 7 mpaka saa 10 nishasahau. Lakini kwamba Hamisa Mobetto jina la Hamisa Mobetto lilianza kuwa maarufu Bongo mara baada ya kutoa au kushinda taji la Miss XXL After School Bash mwaka 2010, mashindano ya urembo yaliyoandaliwa na kipindi cha XXL kutoka Clouds FM. Ndo hapo Hamisa akaanza kujulikana. Kwa hiyo hapo ndipo walipoanza kujulikana mjini. Kwa hiyo before hapo walikuwa hawamuelewi. Kwa hiyo akashinda hilo taji, Hamisa ndo akatambulika mjini, akasema kwamba he, kumbe Hamisa yupo, ni kamembo fulani kameshinda taji la Miss XXL mwaka 2010. Maana yake hapo kipindi hicho Diamond kwenye muziki alikuwa na mwaka mmoja. Kipindi hicho Diamond alikuwa na muziki, kwenye muziki alikuwa ana mwaka mmoja tu. Lakini akasema kwamba hata hivyo nyota yake ilianza kung'ara zaidi mwaka 2011 baada ya kuibuka mshindi wa pili Miss Dar es Salaam, Miss Dar India Ocean. Baada ya kuibuka mshindi wa pili mwaka 2011, mshindi wa pili Miss Kinondoni na kuingia nusu fainali ya Miss Tanzania 2011 ambapo mrembo Genevieve Emmanuel ndiye aliyetoa taji hilo kwa mwaka huo. Hamisa akawa maarufu zaidi. Umeona, kwa hiyo yeye amepitia kwenye umisimisi kwanza huku kwenye umisi kwamba nyota yake ilianza kung'aa zaidi mwaka 2011 baada ya kuibuka mshindi wa pili Miss Dar Indian Ocean, mshindi wa pili Miss Kinondoni na kuingia nusu fainali ya Miss Tanzania 2011 ambapo mrembo Genevieve Emmanuel ndiye aliyetoa taji hilo mwaka huo 2011. Kutokana anajua ana lake jambo katika urembo, mwaka 2012 alishiriki mashindano ya Miss University Africa na kuingia kwenye orodha ya warembo 10 bora. Hamisa Mobetto kwa amepambana mwenyewe. Unaona sasa ni mwanamke ambaye kaanza kustruggle mwenyewe, ametoka huku akaenda hapa, anajaribu vitu. Unajua sometimes fursa sio lazima uletewe na mtu. Sometimes ifuate mwenyewe. Kama imeshindikana kuja basi itafute mwenyewe kwa nguvu zako mwenyewe. Kwa Hamisa alikuwa na lengo la kufika mbali. Alikuwa anapambana. Kwa mpaka sasa hivi unaona Hamisa yuko na Rick Ross, hajaridhika kwamba mimi ustani nilionao eti niishie tu hapa hapa nimesharidhika. Hapana. Bado anapambana, anataka afike mbali zaidi. Na moyo anajipa moyo mwenyewe akiamini kwamba mimi naamini kabisa kama nimeweza kustruggle mimi mwenyewe na kufika sehemu kama hizi, basi naamini kabisa one day nitafika mbali nakotaka kufika. Kwa hapo anasema kwamba kutokana anajua ana lake jambo katika urembo, mwaka 2012 alishiriki mashindano ya Miss University Africa na kuingia kwenye orodha ya warembo 10 bora. Hamisa Mobetto huyo. Baada ya mashindano hayo ya urembo, Hamisa aliamua kuanza kuchanga karata zake vizuri upande wa mitindo, sehemu aliyopata mafanikio na kujenga vilivyo chapa yake. Kwa alipomaliza baada ya mashindano hayo ya urembo, Hamisa aliamua kuchanga karata zake vizuri, akasema sasa hivi nitakiwa niingie sehemu gani niweze kubaki jina langu liendelee kuishi. Unajua kuna wengine wakishamaliza amekuwa mshindi wa pili inabaki tu historia hivi. Kuna mamisi wengi sana mpaka sasa hatujui wanafanyaga issue gani. Kuna mamisi ashakuwa washindi wa pili lakini ashagapotea. Kuna mamisi labda mshindi wa tatu ashapotea. Yaani hatujui na issue gani sasa hivi, lakini huyu hapa yeye alijiongeza sio kwamba hapana, licha kuwa mimi nimekuwa nafasi hii lakini bado nahitaji kufika mbali zaidi, nahitaji kutoka hapa nilipo. Akaamua kupambana kupambana hivi na hivi na hivi na hivi, anafanya hiki anafanya kile, unajua zile. Wasema ukweli ni kwamba licha ya kufanya mambo mengi, ni wazi kuwa Hamisa upande wa mitindo ndipo uwezo wake unaonekana na kutambulika zaidi kuliko kwenye mziki na filamu. Kwamba licha kuwa tunamfahamu sasa hivi ni mtu maarufu, ameweza kuonekana kwenye movie tofauti tofauti, kwenye movie za Bongo, ameonekana kwenye mara anaimba, mara kwenye nini, lakini kitu kikubwa ambacho kimembeba mwanamke ni mambo ya mitindo, ndio uwezo wake unaonekana. Huo ni ukweli usiopingika. Hata mimi nasema Hamisa kwenye mitindo kidogo ndo panambeba, lakini kwenye mziki kiukweli ni kama vitu anatafuta tu njia nyingine, lakini kwenye mziki ukiangalia kweli hata nguvu mwenyewe hatumii nguvu nyingi sana kwenye mziki, hayuko serious na mziki, wala hayuko serious kuwa video vixen, wala hayuko serious kuwa mwigizaji. Yeye kwenye mambo ya fashion ndo yanambeba mpaka leo hii tunamtambua. Wanasema kwamba kwa miaka miwili mfululizo Hamisa Mobetto alitajwa kushiriki tuzo za Start Awards zinazohusisha biashara, mitindo, burudani na vitu vingine ambazo hutolewa nchini Afrika Kusini. Mwaka 2017 alishinda kupitia kipengele cha People Choice Award katika hafla ya utoaji wa tuzo hizo uliofanyika katika ukumbi wa Bedford View City Hall huko Johannesburg nchini South Africa. Kabla ya hapo mwaka 2016 Hamisa alishinda tuzo ya ABS Style Fashion inaitwa AFSA SFA 2016 jijini Kampala, Uganda katika kipengele cha Fashionista of the Year Award East Africa. Mwaka huu Hamisa ameshinda tuzo za Screen 2021 kutoka Nigeria ambazo hutolewa kwa vijana mbalimbali barani Afrika waliofanya vizuri kwenye sekta mbalimbali, huku zikiwa ni msimu wake wa nne kutolewa. Hamisa pia ameshinda katika kipengele cha mshawishi bora chapa ya mwaka Brand Influencer of the Year. Hamisa anaendelea kujiweka karibu na watu mashuhuri ili kuendeleza jina lake kuliweka kwenye nafasi nzuri. Umeona, huyo ni Hamisa Mobetto. Ni historia yake kiufupi, lakini anasema kwamba part 2 itaendelea kuhusiana na mafanikio yake aliko. Hizo ilikuwa ni short, lakini alikopitia kuna kina Mondi pale waliweza kumbeba naye akaonekana nini, akazaa na Mondi nini star, jina lake likazidi kukua zaidi na zaidi na zaidi mpaka sasa hivi tunamfahamu Hamisa Mobetto ni mtu ambaye ni star kibongo bongo. Unaona maoni gani? Dropsha comment yako sasa, baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.